Wenye jukumu la kukusanya fedha zitakazokwenda kutumika na wizara zingine. Kama mnavyojua kwamba au kama alivyosema waziri wiki iliyopita tarehe 7 kwenye bajeti yake kwamba wanategemea bajeti kuu ya serikali itakuwa au watakusanya shilingi trilioni 49. Lakini katika hizo trilioni 49, shilingi trilioni 44 zinatoka zitoke kwenye Wizara ya Fedha. Kwa hiyo naona kwamba mipango, mikakati na shughuli za Wizara ya Fedha kama Wizara ya Fedha yenyewe ndio mama au ndio mama wa kuhakikisha kwamba bajeti za wizara zingine zinafanyaje, zinafanyika. Na tunafanya hivyo tena kwa sababu nyingine kubwa kwamba tumeona kwenye bajeti za wizara zingine zikisomwa wanasema kwenye bajeti ya mwaka huu tumepewa 40%, tumepewa zingine, bajeti zingine wamepewa wizara 50, yani wanaomba hela labda bilioni 700, wanaishiwa kupewa bilioni 300, bilioni 400. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wizara ya Fedha imeshindwa kupata nini? Fedha za kuzipatia wizara zingine ili hizi wizara zingine ziweze kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo tukaona sisi kama chama ni muhimu tukaichambua hii bajeti ya Wizara ya Fedha, tukaona kwamba kipi kifanyike ili isiathiri utekelezaji wa majukumu ya zile wizara zingine, kwa sababu bila hivyo ni kwamba itakuwa tu ni kasumba ya kwamba wizara zitakuwa zinaenda bungeni pale, wanakaa miezi miwili, wanatusomea tu makaratasi, wanaondoka, wanapongezana, wanalipana posho, basi hamna kinachokuwa kinaendelea. Mwakani tena wanakuja wanasoma tena bajeti nyingine, hamna kinachofanyika, maisha yanakuwa yanaendelea kila siku. Kwa hiyo nitasoma summary ya majukumu ya wizara. Nitawaombeni sana kwa sababu Wizara ya Fedha inaona kwamba ina deal na numbers. Kwa hiyo wale ambao wana notebook, kwa sababu baadaye nitaomba pia muwe na maswali ambao mtatuuliza sisi hapa au mtaniuliza, alafu nitaomba hayo maswali wale watakaopata nafasi ya kuyauliza kwenye wahusika sawa Wizara ya Fedha yenyewe baada ya bajeti ya kesho kusomwa, mseme mbona Chadema wamesema kuna changamoto hapa na hapa na hapa. Nyie kama Wizara ya Fedha ambao mmekabidhiwa majukumu na Watanzania, hili mnafanyaje? Hapa mmekwama hapa, hapa kwa nini hamfanyi hivi? Kwa hiyo wale ambao wana notebook, waandishi wa habari ambao wana notebook, nitaomba sana kwa sababu muda mwingi nitakuwa na deal na numbers. Nitakuwa na deal na numbers. Kwa hiyo nitakapokuwa naenda nitaomba muwe mna note hizo numbers ambazo nitakuwa naizungumzia za hawa wajasiriamali waliokopeshwa. Hayo sio maneno yangu mimi, ni maneno ya CAG, na nitaomba ninavyonukuu hapa mjue reference nazitoa wapi. Sasa kama mwaka jana tu bilioni 19 wameenda kuweka, wanasema wameenda kuwekeza kwenye amana za kudumu ambazo baadaye kwa sababu lengo la mfuko kuwapa kwa empower hawa maskini, kuwapunguzia umaskini na kuwapa fandi za wajasiriamali. Lakini mwaka jana tu umeenda kuwekeza kwenye amana za kudumu baada ya kuwapa wajasiriamali. Alafu ukawa na mikopo bilioni 38 ambao unasema umewakopesha hawa watu lakini hakuna takwimu zao, umemkopesha nani? Mwaka huu wametenga bilioni 48 kwenda kuwakopesha watu 48,000. Sasa tunajiuliza kama tu wale wa mwaka jana hauna rekodi zozote, hawa wa mwaka huu hizi 48 zinaenda, yani zinaenda kupotelea wapi? Sisi tunaweka gani kwamba hizi hela zinaenda kufanya kazi ya kuwakopesha au tunaosema wajasiriamali? Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo ni hela tu zinaenda kupotea, na kama nilivyosema ni maswali ambayo mtakiwa muyachukue, mkaende mkawaulize hawa wenzetu ambao ndo tumewakabidhi majukumu ya kushika fedha zetu, kuanzia kwenye kodi ambazo tunalipa mpaka mtaani tu ambako tunakuishi, mpaka za kwenye simu. Kwa hiyo mwende mkaulize swali kama nilivyosema, data zipo, mwaulize wangapi na ukiwakopesha pia kwenye hizo safe wangapi wamerudisha. Maana msishie tu kwamba bana safe imetenga wangapi wamerudisha, utaratibu wa kurudisha ukoje, nani anausimamia huo mfuko, kama nilivyofafanua hapo. Eneo la sita kama nilivyosema, msichoke ndugu zangu. Eneo la sita katika 10 ambayo tunajadili hapa ni kukosa ubunifu wa vyanzo vya mapato. Hii Wizara ya Fedha, hii Wizara ya Fedha imekabidhiwa jukumu la kwenda kutafuta vyanzo vipya vya mapato. Lakini ukisoma kwenye hotuba ya waziri, maana kama nilivyosema tunadili na hotuba ya waziri tu kuhusu hii wizara. Chanzo pekee cha mapato ambacho kama Wizara ya Fedha imekiona ni cha maana ni kuongeza wacheza kamari. Ninapozungumzia wacheza kamari, na nitaomba ni mchezo wote ambao uko chini ya unasema nini ya kubahatisha. Lakini kwa lugha ya mtaani nasema tuna beti yani.
Kwamba tumeamua kwamba betting ndio itakuwa source kubwa ya nini, ya chanzo cha mapato cha hii Wizara ya Fedha ya kwetu. Kwa nini nasema hivyo? Anasema bodi ya michezo ya kubahatisha, na mnukuu waziri, bodi ya michezo ya kubahatisha ilipanga kutoa leseni 11,880 kwa waendesha michezo ya kubahatisha, ambapo leseni 2273 zilikuwa leseni mpya na leseni 9600 ni za kuhuisha, kwa maana kwamba una renew. Wataka waende wakafanya ukaguzi kwa waendesha michezo ya kubahatisha kama 100 na kusimamia mchakato wa uendeshaji wa bahati nasibu ya taifa. Hadi April mwaka huu bodi imetoa jumla ya leseni 9800 sawa na ufanisi wa asilimia 82 ya lengo la mwaka. Kati ya kiasi hicho leseni 6260 zimehuishwa kwa maana kwamba wamerenew wale wa zamani, na leseni mpya ni leseni 3545. Na mwaka huu wa fedha 2024/25 hii wizara inasema kwamba inataka kutengeneza leseni mpya 12,456, yani kuwe na jumla leseni 12,456. Sasa sisi swali letu ni dogo tu tunajiuliza, ni kuanzia lini kamari ikawa sosi ya maendeleo ya nchi yote duniani? Yaani watuambie Wizara ya Fedha, ni wapi hela ya kamari imeenda kuingiza kwenye uzalishaji baada ya kuwa ni hela ya leisure? Tunavyojua sisi watu ambao wanacheza kamari ni wale ambao uchumi wao ni mkubwa. Ndio maana unakuta ukienda miji ya wenzetu ambayo imeendelea kama labda Las Vegas Marekani, utakuta kuna mji Las Vegas kule ni mji wa kamari tu. Mtu anatoka popote duniani ana madola yake na nini, anakwenda pale kula raha tu, yani kwa sababu amechuma hela zake kule, ameenda kuenjoy pale. Lakini sasa sisi tumeweka loti za kuchezesha kamari mpaka vijijini, yani ambazo wao wanasema wana mpango, wameweka utaratibu wa kuzisimamia. Lakini ukisoma ile ripoti hakuna popote kwenye ripoti ya wizara inaposema wameweka nani amevunja sheria ambayo ameweka ya usimamizi wa michezo hii, kwa sababu tunaona mpaka watoto wanatoroka madarasani, watoto wa shule ya msingi wanaenda kufanya betting. Tunaona watu wanaiba hela za wazazi zao, tunaona watu wanaua wazazi wao kwa ajili ya kuiba hela kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya betting. Na sio hivyo tu, hata huku yani vijana wa shule wadogo unakuta anaenda kwenye hizi sehemu za kuangalizia mipira, tunasema vinini vile vibanda vya kuangalizia mipira. Mtoto anakwenda pale ni mtaalamu wa mikeka tu yani. Yaani anajua leo akicheza Manchester na nani, yeye odds zikoje na nini. Akili yake anaona nikipata hapa 100,000, kwa nini kesho niende shule? Au kijijini kwa mfano, kazi yake ni mzalishaji huyu, anatakiwa alime afanye nini? Akipata 10,000 20,000 kwa betting, ana haja gani ya kwenda kulima? Kwa hiyo inaua uzalishaji, lakini wizara haitoi taarifa yote kwamba wana mitigate vipi. Sisi hatuna shida kwamba ni chanzo cha mapato, lakini wana control mechanism za kuhakikisha society yale madhara ya hii betting wawe na control vipi, na kile kiwango ambacho kinaingizwa, je, hakuna alternative source ya financing? Kwa mfano ukiangalia wanasema makusanyo, ukiangalia tu makusanyo ambao wanayapata ambao atazidi hata bilioni 500, je, wangeenda labda kwa mfano kwenye vyanzo vingine vya mapato, tuchukue labda uchumi wa blue, deep sea fishing, au tuchukulie labda kwa mfano digital economy, wangepata kiasi gani kwenye digital taxation, kuliko ukaamua kwamba almost chanzo chako cha mapato peke yake ni michezo ya betting na ukaruhusu sasa hakuna control ina yote. Yani watoto wanacheza wadogo muda wote na hakuna control yoyote, na hata zile athari hawajaweka namna gani ya kumitigate kwamba hizi athari watu ambao maana inaita addiction kama nilivyosema, inakuwa na shida ya addiction. Kwa hawasemi kwamba hizi addiction watazimitigate vipi, kwa sababu tumeona mauaji yakitokea, tumeona watoto wakiacha shule, tumeona ongezeko la vijana kama nilivyosema kule mwanzo ambao wanaacha shughuli zao za maana wanajiingiza huko. Lakini hiki ndio chanzo pekee kipya ambacho kwenye Wizara ya Fedha kama wizara inakiona ndio kikubwa, na ni ukisoma ile bajeti ya wizara nzima. Kwa hiyo tunachoshauri ni kwamba kuoanishwe wanavyoamua kufanya single source au kutumia mfumo, demarcation iko wapi? Hawa wakandarasi ambao wanasema wana finance wenyewe, kwa nini tena tunaenda kukopa hela? Kwa mfano juzi anaomba hela za SGR, wakati mradi wa SGR tulisema tunatumia huu mkandarasi ana hela, lakini tumeona Wizara ya Fedha anasema anaikopa sijui South Korea Exim itusaidie kujenga SGR, wakati amesema wale jamaa walipatikana kwa huu mfumo. Kwa hiyo inaona kwamba mfumo haufanyi kazi na tunapoteza hela kama taifa. Eneo la mwisho la pili kutoka mwisho, tugusie kikotoo ambacho wazee wetu wastaafu pia limewagusa na limewaumiza. Katika hili la kikotoo, ndugu zangu, Wizara ya Fedha inajinasibu kwamba yenyewe inatakiwa iwalipe kwa wakati wastaafu wale ambao wanalipwa kupitia hazina, na kuna mfumo wameuweka unaitwa TPPS.
Ambao unatakiwa uhakikishe unatoa taarifa za wale wastaafu wote ambao wanatakiwa walipe kupitia hazina. Na kumbuka, ili uwe mstaafu ndugu zangu, ni kwamba ulikuwa unaweka ile michango, yani kama hivi umeajiriwa unapeleka michango kila mwezi, kwa hiyo inakuwa inakusanywa. Na jana nimemsikia Mheshimiwa Rais akigusia hiki kipengele cha kikokotoo. Lakini cha ajabu, sisi kama Chadema, hoja yetu hapa ni nini? Ni kwamba hoja ya shida ya mafao ya wastaafu ni uzembe wa Wizara ya Fedha kushindwa kutenga fedha au kutumia fedha ambazo zilikuwa na malengo ya kutumika na wastaafu kwa ajili ya wastaafu. Yani hela zinakuwa misallocated kwa matumizi mengine kutoka kwenye mifuko ya fedha. Na hayo maneno sio ya sisi kama Chadema, haya maneno tumeyatoa kwenye ripoti ya CAG. CAG anasema hivi, mifuko ya taasisi hizi za mifuko ya hifadhi ya jamii mpaka Juni mwaka jana ilikuwa inaidai serikali jumla ya trilioni 4.5. Trilioni 4.5. Sasa kama serikali inadaiwa trilioni 4.5, huyu mstaafu atapata wapi hela au hazina atatoa wapi hela za kumlipa ambazo anastahili alipwe? Kwanza kwenye kikotoo kaambiwa atapewa sio nusu ya hela zake, zingine atazipata baadaye baadaye, ambao ni asilimia 33. Ananikumbusha hapa Madam Speaker kwamba bana utapewa asilimia 33, nyingine utapewa kidogo kidogo. Lakini tuna malalamiko huku mtaani. Kwa mfano kuna wastaafu ambao labda tuheshimu adhana kidogo, alafu tutaendelea. Nitamalizia baada ya adhana, bado kidogo tu haijatulipa. Lakini jana unakuta hiyo taasisi inaenda kufanya maigizo kwamba inailipa serikali nini gawio. Kwa hiyo sisi tunaitaka serikali ilipe madeni ya mifuko kupitia hiyo Wizara ya Fedha, ili wastaafu wanaolipwa kupitia hazina ambayo ndio Wizara ya Fedha waweze kupata mafao yao kwa wakati. Hili tumelizungumzia kwa niaba ya wastaafu wote. La mwisho kabisa ndugu zangu ni la compliance kwa Wizara ya Fedha. Tunaitaka Wizara ya Fedha yenyewe sasa, kuna sheria nyingi ambazo zina gadi, yani zinasimamia fedha. Cha kwanza, Wizara ya Fedha ndio imekuwa ya kwanza kuzivunja. Tuna sheria ya kusimamia budget ya nchi inaitwa the Budget National Act, ambayo inasimamia national budget, yani budget ya nchi. Tuna Public Finance Act inasimamia fedha za serikali, matumizi ya fedha za serikali. Na pia tuna Finance Act ambayo ni ule mswada ambao unakuja kila mwaka. Lakini pia kinachotokea bungeni sasa ni kwamba Wizara ya Fedha imekuwa na kawaida ya kufanya malipo bila kufuata sheria hizi ambazo zina gadi bajeti ya serikali, zina gadi, yani kugadi kwamba zinasimamia bajeti ya serikali, zinasimamia matumizi ya hela za serikali. Kwa mfano mdogo tu, tukikopa nje ya nchi, sheria ya fedha inatuambia kwamba hela zinatakiwa ziingizwe kwanza kwenye mfuko mkuu wa hazina, zikiingizwa kwenye mfuko mkuu wa hazina ndio zitolewe kwenda kufanya malipo. Lakini cha ajabu tumeshuhudia kwamba Wizara ya Fedha yenyewe ambayo ndio inatakiwa isimamie hizi sheria inatoa hela kwenye mfuko mkuu wa fedha wa hazina bila kufuata taratibu ambazo zinatakiwa ziidhinishwe na CAG. Kwa maana kwamba hakuna hela yoyote ambayo inatakiwa itoke kwenye Consolidated Fund bila ruksa ya CAG. Na sisi tuna ushahidi kwenye haya mambo kwa sababu tumeona wamelipa zile faini za, kuna faini ambazo zimelipwa. Kwa mfano umeona ile ya Symbion walilipa mwaka jana si bilioni 370 bila kupitisha huku. Pia hawakuandaa hata supplementary budget. Kitu kingine ambacho tunasema anashindwa kufuata hata sheria ya budget. Unapokuwa na matumizi ya ziada, sheria inakutaka waziri wa fedha uombe kitu kinaitwa supplementary budget ipeleke bungeni ili wabunge wakapitisha hiyo budget ya ziada. Kwa hiyo tunaitaka Wizara ya Fedha kwa sababu ndio ndio kioo cha wizara zingine zote kwenye usimamizi wa matumizi. Yenyewe ndio ionekane kwamba inafuata sheria ambazo zinasimamia mapato na matumizi ya fedha za umma, kwa sababu imekuwa ikifanya hivyo bila, yani inafanya matumizi, inachukua hela, inapeleka huku bila kufuata hiyo sheria. Sasa tunaitaka ifanye hivyo, na ndio maana tumesema hivyo kwa sababu tuna ushahidi kwamba kuna hela zinakuwa misallocated. Unakuta wizara hii imepewa asilimia 40 ya mahitaji yake, nyingine asilimia 80, wakati au nyingine hata wakati wa mgawanyo ile unakuta baadhi ya wizara zinapewa wiki ya mwisho kwa mfano sasa tuko kota ya mwisho ya Mei, yani sasa hizi utakuta wizara nyingine ndio zinapewa hela Juni, sasa hizo hela zinatoka hazina wakati mwezi, yaani mwaka wa fedha umeisha, wewe unaletewa hela uzitumie kwenye mradi. Utatumia kwenye mradi gani yani? Matokeo yake hizo inabidi tena zirudi tena hazina ziingizwe kwenye bajeti ya mwaka unaofuata. Wanachokifanya Ndio kile ambacho kitokea kwenye ile halmashauri ya wapi, watu wanaandika proposals zinarudishwa zinapigwa. Tuishie hapo kwamba compliance, yani ionyeshe iwe taswira ya kufuata sheria zinazosimamia fedha, mapato na matumizi yenyewe kwanza Wizara ya Fedha, kabla ya kuzigadi au kabla ya kuzifuata hizi wizara zingine. Na tunasema hivyo kwa sababu kama nilivyosema kwenye mapendekezo tutaona ripoti ya CAG inatuambiaje tunapoteza zaidi ya asilimia 40 ya hela za bajeti ya nchi hii kwenye matumizi ya ovyo ovyo, kwa sababu hata wizara yenyewe haifuati hizo taratibu. Sasa tuje kwenye mapendekezo, kama nilivyosema katika yote ambayo tuliyosema, tuje kwenye mapendekezo kama Chadema. Tumeona kwamba kwenye swala zima la fedha kuna mapungufu mengi, ikiwemo kwa mfano la kushindwa pia kuzisaidia benki ambazo ziko chini ya serikali zinapewa majukumu. Kwa mfano benki ya kilimo imepewa si mtaji wa bilioni 100 na 100 na 100 100 si na 100 na ngapi bilioni mtaji wake 160 sijui. Kwa hiyo unakuta wanakabidhiwa majukumu bila kupewa mitaji. Hilo la kwanza kwenye taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo wanavyowakabidhi majukumu wahakikishe kwamba wanawapa mitaji. Lakini pili, accountability kwenye taasisi. Ukisoma kwenye hii bajeti ya wizara, taasisi karibu ina taasisi nyingi ambazo ziko chini ya hii wizara. Walichosema, wamesema tu kwamba taasisi zinatakiwa zichangie wizara. Mwaka jana walisema zichangie wizara bilioni 238. Mwaka huu wanasema zichangie wizara, yani hizi taasisi yani zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Fedha. Mwaka huu wanasema zitakuwa bilioni 224. Lakini cha ajabu kwenye bajeti hii inaoisha Juni, hizi taasisi zote zilipeleka hazina only bilioni 108. Sasa uwajibikaji uko wapi yani? Kama mtu ulimwambia kwa utendaji wako wewe tunategemea hazina ulete bilioni 238, analeta bilioni 108. Hakuna hatua zilizochukuliwa, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo swala la kusimamia uwajibikaji ni eneo lingine ambao tunaishauri hii Wizara ya Fedha baada ya ule ushauri wa kwanza. Ushauri wa pili ni kwamba kupunguza ubadhirifu wa hela za umma. Yaani kuna matumizi mengi ya fedha za umma ambazo zinakwenda kwenye maeneo ambayo sio sahihi. Tunaita kwa mfano kusoma ripoti ya Transparency International ambao ni wanaangalia mambo ya rushwa na index za rushwa kwenye nchi. Wanasema Tanzania tumescore 40% out of 100. Maana yake nini? Ni kwamba katika kila shilingi 100, shilingi 40, yani tukitenga shilingi 100, shilingi 40 inapigwa kwenye mfumo wa rushwa. Kwa hiyo ina maana tunafika mahali hii budget tunaoizungumzia ya trilioni 49 tunaenda kwenye trilioni 50. Itafika mahali tutakuwa tunagawana, yani nusu inapigwa, nusu ndio tunategemea iende kwenye nini? Kwenye miradi ya hii ambayo tumeiweka. Hizo sio ripoti ya Chadema, uende ukasome Transparency International kuhusu yana mambo ya misuse na misappropriation ya hela zetu. Ni 40 out of 100 ya hizi hela zinapotea. Eneo lingine ambao tumewashauri, tumeshazungumza swala la kudhibiti matumizi, ubadhirifu, uwajibikaji. Tushalizungumza kwamba watendaji wabovu waweze kuwajibisha kwenye hiyo kama wizara, kwa sababu tumeona hakuna chochote ambacho kinachukuliwa kwenye watendaji wabovu wa wizara. Lingine kwenye swala la makusanyo, Wizara ya Fedha kama Wizara ya Fedha haijaangalia mfumo wa uchumi wa dunia unakoelekea. Yaani ukisoma ile bajeti you feel sad. Hata changamoto zake alizozizungumzia waziri wa fedha anasema tu ni mabadiliko ya tabia nchi, anasema tu analaumu sijui eti kuna EFD ni mbovu. Hizo ndio changamoto eti za Wizara ya Fedha, mabadiliko ya tabia nchi, EFD mbovu. Lakini uchumi wa dunia unabadilika kwa teknoloji. Wenyewe wote ni washahidi hapa kwamba tukitoka hapa, yani kile ukitoka unakuta vitu vina pop in kila dakika kwenye simu zetu za kisasa. Kwa maana kwamba direction ya uchumi wa dunia sasa hizi tunaelekea kwenye mambo ya artificial intelligence. Wameweka wapi? Yani Research and Development Department ya Wizara ya Fedha ambayo inaweza katuambia kwamba uchumi wa Tanzania utakopu vipi na spidi ya changes za uchumi wa dunia. Na ndio maana wanajikuta wana gap kubwa kati ya kila mwaka, kile ambacho wanataka wakikusanye kinakuwa ni kile kile, kwa sababu wangekuwa wanakwenda na mabadiliko ya teknolojia au wanaweza ka anticipate mabadiliko ya teknolojia, wangekuja na digital taxation. Kuna kipindi walisema of course wali introduce, lakini the speed ya digital taxation na nini kifanyike kwenye ile eneo ni ndogo, kwa sababu hakuna kitengo au hamna kwenye ripoti ya waziri kwamba wanakwenda kufanya research and development au wametenga kiasi gani cha fedha kwa ajili ya kuangalia research and development ya uchumi wa dunia kuelekea. Matokeo yetu kila uchumi unavyokwenda, dunia ikibadilika tu kitu kidogo, wanakuja hapa wanatuambia ni vita ya Ukraine, sijui mara sijui kumetokea El Nino, mara sijui, yani sisi ni watu wa Kutoa visingizio tu. Yani tunafuata tu. Hatuna popote pa kusema sisi kama Tanzania tulijiandaa hivi na hivi kwa sababu dunia, yani we cannot anticipate. Yani mawazo ya Wizara ya Fedha yako hapa tu, yani hawaangalii dunia inakwenda wapi. Kwa mfano sasa, kama nilivyotoa mfano artificial intelligence, tumejiandaje kuipeleka nchi yetu huko ambako uchumi wa dunia watu watakuwa wanafanya kazi kwa kutumia, tutatax vipi artificial intelligence companies? Hawapo. Wanataka tu kufukuzana fukuzana na machinga huko barabarani wawape shilingi 10. Kwa hiyo sisi tunawashauri kwamba waende kuwekeza kwenye hilo eneo ili.